Hii ni taarifa kutoka Benki Kuu ya Tanzania ambapo wametangaza kuanza kuchukua hatua dhidi ya matumizi mabaya ya noti. Nikinukuu taarifa yao walioitoa siku hii ya leo, inaeleza kwamba hivi karibuni kumekuwa na wimbi la vitendo vya matumizi mabaya ya noti katika shughuli mbalimbali za kijamii, hususani kwenye sherehe za harusi, ambapo watu wamekuwa na tabia ya kutunza wahusika wa matukio kwa kuwarushia noti zinazoanguka sakafuni na muda mwingine kukanyagwa. Lakini pia kuvilingisha katika maumbo mbalimbali na kutumia kama mapambo, kuweka kwenye mwili wa mtu aliyeloa jasho na matukio yanayofanana na hayo. Matendo hayo yanatweza fedha ya Tanzania ambayo ni moja ya tunu ya taifa letu, na vitendo hivyo vinavyoendelea kutokea licha ya kwamba Benki Kuu ya Tanzania na viongozi mbalimbali wa serikali kwa nyakati tofauti wamekuwa wakivikemea. Hivyo basi, Benki Kuu ya Tanzania inatoa onyo kwa wananchi ambao bado wanakaidi onyo hili ambalo limetolewa mara kadhaa kuhusu namna sahihi ya kutunza noti za Tanzania zinazokuwa mikononi mwao kwa kuzitumia kinyume na maadili pamoja na matakwa ya kisheria. Kwa taarifa hii, Benki Kuu ya Tanzania itaanza kuchukua hatua dhidi ya wale wote watakaohusika na vitendo vya matumizi mabaya ya noti za Tanzania kwa njia yoyote ile, ikiwemo kuweka pesa sakafuni au sehemu yoyote ambayo sio nadhifu. Vitendo hivyo vinachangia kutweza fedha zetu na kusababisha uchakavu, hivyo kuiongezea serikali gharama kubwa za kuchapisha fedha zingine. Aidha, Benki Kuu inawashauri washiriki katika matukio yote ambayo yanahusisha matumizi ya fedha kuandaa vyombo maalum vya kuweka fedha hizo badala ya kufanya vitendo ambavyo havikubaliki. Wananchi wote mnahamasishwa kutoa taarifa moja kwa moja kwa Benki Kuu au vyombo vya ulinzi na usalama pale mnapobaini matumizi yasiyo sahihi ya fedha zetu ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Tukitunza fedha zetu tunachangia kuzifanya zitumike kwa muda mrefu na hivyo kuipunguzia serikali gharama za kuchapisha noti au kutengeneza sarafu mpya ili kusaidia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Hivi ndivyo ambavyo imeandikwa taarifa hiyo, ikiwa ni onyo au kukumbushwa hasa kwa wale ambao wamekuwa na tabia ya kutunza fedha hizo kwenye sherehe mbalimbali, birthday party, kwenye kitchen party, send off pamoja na harusi. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania.